Karibu tena kwenye Mduara. Wiki imekuwa kuu na makuu yake, na moja ni kwamba Wakenya kutoka maeneo tofauti tofauti waliamkia kuwachagua wawakilishi wao wapya, wakiwa ni pamoja na wabunge, wawakilishi wadi. Serikali ya muungano ilipata viti vyote vikuu. Hilo ni la kwanza. La pili, mtazamaji, ni kwamba kwa mara nyingine tena gavana wa Nyamira Amos Nyaribo ameokolewa na maseneta baada ya kutolewa mamlakani na wawakilishi wadi wake. Hilo ni la pili. La tatu kuu wiki hii ni kwamba Rais William Ruto yuko ziarani Marekani baada ya mwito wake Rais wa Marekani Donald Trump kuhudhuria kutiwa saini makubaliano ya amani ili kusitisha mzozo baina ya DR Congo na Rwanda. Alafu kuna hili pia ambao ni kwamba hatimaye Wakenya wanaoishi magharibi mwa nchi na bonde la Ufa watapata nafuu baada ya kuzinduliwa kujengwa kwa barabara kuu kutoka Limuru kuingia katika kaunti ya Nakuru. Karibu kwenye Mduara jameni, ili kujadili mengi na mengineyo katika Mduara hii leo. Mtazamaji, tuko na wabunge wapya kabisa, mbunge David Ndakwa ambaye ni wa Malava na Leo Wamuthende wa Mbeere Kaskazini. Waswahili wanasema kwamba akumulikae usiku mchana huenda akakuchoma, lakini hawa wanasema walishinda mchana peupe, wanaolia ngoa ni upinzani. Je, hao wanasemaje? Hata wewe najua unalo lako, zungumza nasi kwenye mitandao ya kijamii na pia utapiga simu mubashara. Una lipi la kusema kuhusiana na ushindi wa wabunge hawa wa UDA? Karibuni sana ndani ya Mduara. Ehe.
Wabunge wa serikali hawa.
Kama kawaida huwa tunasema mduara unaanza sasa.
Unaanza
Yes.
Unaanzaje mduara?
Wamuthende, Wamuthende, Wamuthende na Bwekse.
Mbele mbele hapa na kierere. Wewe kwenda huko bwana na uachane na mimi. Wewe Goliathi, wewe Goliathi, wewe Goliathi, umetisha watu siku mingi, umetesa watu siku mingi, siku zako zimehesabika.
Haya. Uliandika wewe mazungumzo haya ama yaliandikwa na Mheshimiwa Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki?
No, ni usemi wake na ni usemi uliofaa.
Naam.
Yeah, kwa sababu huyo jamaa amesumbua sana. Hata mmesikia juzi vile amesema Nairobi. Kwa hivyo ilikuwa inafaa naibu wa rais amjibu. Manake ameenda akisema yeye ndiye mwenye Mlima Kenya, na sisi kama wakazi wa Mlima Kenya tunasema tunajichagulia wa viongozi na tuna usemi wetu. Ndio maana akaitwa Goliathi, na mimi hata ukiniangalia kama Daudi nimemwangusha kwa kama weka moja tu.
Aha.
Lakini langu kabla hatujaenda, nani alikupa jina Wamuthende?
Na lina maana gani?
Sababu mlimani lina maana tofauti kabisa. Nani alikupa jina Wamuthende?
Mlimani lina pande ya Wakikuyu ina maana tofauti, lakini hata ile inamaanisha si ati ni mbaya.
Ehe. Ehe.
Ni kwa sisi tusioelewa maana, labda lina maana gani ama haisemeki kwenye runinga?
Wengi wanaipenda. Wengi wanaipenda. Hiyo wachana nayo kwa sasa, lakini ilikuwa
Tu mtuambie ni makalio?
Ni sehemu ya mwili.
ni makalio ambayo yanaonekana. Unajua kuna makalio hayaonekani. So hapana,
Ulijibandika ama ulibandikwa?
Ulijibandika ama nani alikupa?
hilo ni lilikuwa jina la babangu la mtaani.
Naam.
Na ni jina hata ukiuliza mtu yeyote, marehemu babangu alikuwa anaitwa Muthende.
Naam.
Sasa Wamuthende ni kijana wa Muthende.
Ni mtoto.
Mtoto mzee.
Ndio, yeah.
Naam. Fred, kwanza kabisa
Na sisi hatukujua maana ya Kikuyu. Sasa mi wakati imetangazwa ndio niliona
watu wakileta
Mitandao
kwa mitandao wakisema, na nikasema ni sawa, sio kitu mbaya.
maana haina neno. Na kwanza kabisa labda niwapongeze heko kwa ushindi wenu, wewe pamoja na Mheshimiwa David.
Yeah.
David, kwako labda unahisi vipi leo umetoa hotuba yako ya kwanza kabisa bungeni kama mbunge wa Malava, umesema nini?
bungeni.
Kwanza nimewashukuru watu wa Malava. Kwanza nimeshukuru Mungu kwa kunipa nafasi. Pili, nimeshukuru watu wa Malava kwa kunipa nafasi, na nimeshukuru familia yangu kwa ile nafasi pia wamenipatia ili nihudumie watu wa Malava, na nikashukuru party leader wangu Dr. William Samoei Ruto. Nikashukuru wanachama wa chama cha UDA kwa ile ukamilifu wao kwa kufanya kazi. Nikashukuru broad based government kwa kukuja pamoja kupeana mwelekeo na kusema kwamba hapa ndio tunataka mwelekeo ipatikane, na pia nikashukuru wote wale walikuja kunisaidia kupiga kura, Na wale kunilindia kura nikashukuru hata IEBC, nikashukuru wote kuhakikisha kwamba yote ilitendeka. Na hasa sana nikachukua mahitaji yenye watu wa Malava nataka kuwashughulikia. Nikaangalia ward zote vile zilinisaidia kupiga kura kwa umoja. Nikaangalia vile mahitaji ya watu wa Malava kwa kuwafanyia kazi, mambo ya masomo, mambo ya mabarabara, mambo ya stima, na nikasema saa hizi haziko kamilifu sana, lakini kwa sababu ni ile mambo niliambia watu nitawafanyia, nikasema ya kwamba nitawafanyia, na nikasema nitakuwa kila wakati kwa bunge kuwawakilisha, na nitakuwa pia kwa ground kutembea nao kwa ile kazi tunatakana tufanye, na nikahakikisha ya kwamba hata huko kwa bunge nitawakilisha kwa kikamilifu, na wote wale walinipikia kura na wale hawakunipikia kura, kwa sababu ni demokrasia yao, na tena
Utafanya. Haya. Naam. Wote unawapenda.
Huyu ni mwanasiasa huyu.
Shikilia hapo hapo, manake ulimaliza kampeni mheshimiwa na ukachaguliwa tayari.
na kweli wanalipa tax.
Tuingie kwenye hoja moja kwa moja. Mheshimiwa Wamuthende, kutoka Leonard Muriuki Njeru mpaka Leo Wamuthende, ulibadilisha jina wakati gani na kutumia mfumo gani, na jina lako halisi kwa sasa kwenye kitambulisho ni lipi?
Sababu kuna kesi kotini, tukupe tu muhtasari. Kuna kesi ambayo imetundikwa leo kotini
Yeah.
Naam.
kusema kwamba yule ambaye aliyechaguliwa si yule ambaye anastahili kuapishwa kule bungeni.
Yes.
Sasa wewe ni nani?
Sasa kwanza umesema iko kotini na ningependa tusiingilie sana, lakini jina langu kamili ni Leo Wamuthende Njeru. Hilo ndilo jina langu. So hao mambo ingine wanasema sijui wanasema kila mtu ako, unajua kotini ni ya kila mtu na mtu ako na haki kwenda kotini, na nafurahi wameenda kotini, manake unajua pia mimi unajua ukipata
Naam.
Na Muriuki ni nani?
nafasi, yeah?
Muriuki si jina lako na Njeru?
Muriuki ni nani?
Kwa sasa Njeru ni jina langu. Kwa sasa mimi naitwa Leo Wamuthende Njeru.
La mwisho.
Muriuki ulilitoa.
Yes. Hilo ni la hapo awali.
Ulilitoa wakati gani na kwa misingi gani?
Yeah. Ni kwa sababu ya mambo ya siasa. Na wanasiasa wengi sana wanafanya hivyo. Ukiona hili jina ndilo wananchi wanapendelea, unalichukua. So hiyo sio jambo ati ni geni sana. Ni vile watu hawataki kukubali. Na mimi nafurahi hakuna mtu anasema sikumshinda, wanasema mambo ya jina. So wacha iende kotini na nitarudi hapa nikiwa na pesa nyingi, manake nitawakula hiyo pesa.
Naam.
Unajua mtu akienda kotini pia anasumbua watu.
Kuna wale wanasema ulibadilisha sababu pengine ulikuwa na kesi za masuala ya ugushi, masuala ya ufisadi, pengine ndio ulibadilisha jina.
No, halo, wacha nijibu hilo.
Haswa Fred labda akijibu hilo mheshimiwa, nataka nilipatie msingi hilo swali lake kwamba wengi wanasema hawakuwa wanakujua, ijapo umetueleza jinsi ambavyo hata mwaka 2017 ulisimama, lakini wengi wanasema
Yeah.
Ugavana.
walikuja kukujua zaidi wakati ambapo kulitokezea sakata ile ya usambazaji wa oksijeni katika hospitali kuu ya Kenyatta, na wengi wakasoma mitandaoni, kwenye magazeti na kwenye vyombo vya habari kwamba ulibadilisha jina ili kuondokea ile kesi na ukala hati kiapo, kwa maana affidavit ambayo imekuwa ikitamba mitandaoni. Ukweli uko wapi mheshimiwa?
Ukweli ni kwamba kama wanahabari pia nyinyi mnafaa mnafanya uchunguzi kidogo. Kwanza huwezi hepuka kesi kwa kubadilisha jina. Hilo haliwezekani. Hata kama ulikuwa unaitwa nani, kama ni mkono wa sheria, kitambulisho changu namba ni ile ile. Na kila kesi ukiandika hata statement kwa polisi inatanguliwa na namba ya kitambulisho. So hilo haliwezekani. Huwezi hepa jina, huwezi sasa useme mimi naitwa Wamuthende, nilikuwa mtu mwingine, haiwezekani. So hata nyinyi mnafaa mjue hivyo. Lakini ni vizuri umeuliza, ndio wale walikuwa wanasema hivyo, leo wajue ukweli. Na unajua mitandao imesema mambo mingi.
Naam.
Wamesema sina bibi, sina watoto, mimi ni Msomali, mimi ni Mmasai. Sasa sijui kama pia hayo mtaniuliza.
Tumuulize Ndakwa kidogo.
Alafu turudi kwako.
Tutarudi, tutakuuliza mambo kama wewe ni Masai, au wewe ni Mkenya.
Atuambie kama ana mke na watoto.
Ndakwa, watu wengi na pia upinzani umeteta ukisema kwamba mlitumia mali ya serikali kufanya kampeni yenu.
Ulitumia hela ngapi kufanya hii kampeni ya miezi michache ambayo imepita?
Unajua, mtu akisema ulitumia mali ya serikali, kuna kitu inaitwa kwa Kiingereza evidence. Weka hapa, onyesha hapa, na mimi nitakujibu kwa hiyo. Mimi najua nilienda kwa siasa kama nimejipanga, na mimi niliendesha siasa yangu kikamilifu. Hii si mara ya kwanza mimi nafanya siasa. Nimefanya 2017 nikiwa MCA, nikakuwa leader of minority Kakamega County. 2022 nimerudi kwa kinyang'anyiro, nimepika siasa yangu. Sio mara ya kwanza ninacheza hii siasa. Kwa hivyo ninajua nikienda kwa siasa najipanga.
Uhusiano wako na Faruk, wengi wanaona sababu Faruk ni rafiki wa karibu sana wa rais ambaye amekuwa msaidizi wake kwa miaka sasa.
Yes. Yes.
Uhusiano wako wengi wana shauku sana, wanasema hapa kuna kitu.
Kitu ya kwanza yafaa ujue, hii ilikuwa competition, hii ilikuwa kinyang'anyiro. Kila mtu anakuja na timu yake. Fred, kila mtu anakuja na timu yake. Mimi timu yangu wachezaji ni hawa wakina Faruk, wachezaji ni hawa wakina Mudavadi, wachezaji ni hawa wakina Oparanya wa broad based government. Kwa hivyo wengine walikuja na mipangilio yao wakiwa na wakina Mama Matiang'i, wakina Gachagua. Sikuuliza hao wamekuja na timu gani. Kwa hivyo timu yangu kama ilikuwa na stadi kabisa na ikawabwaka, wasianze kuchunguza ni nani alikuwa huko, ni nani alikuwa huko. Kuna wale wachezaji wanatokanga huko ni wana umaarufu wao, na wengine mbona hawakutajwa? Mbona huyo peke yake alitajwa? Mbona utaje huyo peke yake na usitaje Oparanya? Na mbona mimi sijataja wao? Timu yangu nilikuja nayo kwa uwanja, sikuuliza wanakuja na timu gani. Wao walikuja na timu yao, wakakuja nao kwa uwanja. Huyu Faruku kuhusika na rais, hiyo ni yao na rais, lakini yeye ako upande wa timu yangu yenye nataka kushindana na huku kwingine. Singewache tu mimi peke yangu nianze kupikana nao kucha vile walikuja na msafara yao. Na ndio unaona kwamba mimi kikamilifu, mtu akisema nilikuja na machinery ya serikali, evidence ikuja hapa, aone mahali Chike inakimbia ikifanya siasa, aone public servant mwenye anakimbia anafanya siasa, na aweke hapa hivi evidence. Na mimi ni
Spika wa bunge la kitaifa alikuja na akakupigia kampeni.
Kuwepo.
Yeye ni mfanyakazi wa serikali.
Na pia mheshimiwa, katika barabara ambayo inaelekea shule ya upili ya Malava kuna matingatinga ya serikali yanaonekana yakitengeneza barabara dakika za lala salama, na wengi waliona kama ishara ya kuwarai wananchi wa Malava kwamba angalieni kazi imeanza, mpeni kura huyu bwana Daudi.
Lofti, wacha nikwambie, mimi platform yangu kwa chama cha UDA ambacho ni chama ambacho Mheshimiwa Malulu Injendi alikuwa ameingia wakati ANC ilimerge na UDA, na yeye alikuwa anafanya kazi na serikali. Hiyo barabara ya Samisi ilikuwa ni mpangilio ya serikali, na
Itengenezwe siku mbili kabla ya kura.
whether ilitengenezwa after ama before, ni mpango ya serikali iliwachwa na mheshimiwa, lazima ifanywe, na saa hii inaendelea kufanywa. Kama ilikuwa ni kwa sababu ya kura, haingekuwa inaendelea. Na mimi pia wacha nikwambie,
Lakini siku moja baadaye kabla ya kura tuko yaona yale matingatinga
saa hii iko inafanya, saa hii iko,
Yaliishia.
yamerudi.
it is, usiseme kwamba haiko ama haiko. Saa hii iko inafanya twende ground inafanya kazi.
Twende ground. Watu wa Malava pigeni simu mtuambie kama yapo.
Na tena unajua Fred, kuna kitu moja yafaa watu wajue kwamba mimi platform yangu ya kuongea nikiomba kura, nilisema kwamba miradi yenye Mheshimiwa Malulu mwenda zake aliwacha, hizo naenda kuendesha kabla nianze zangu. Na hiyo ndio moja ya kuonyesha kwamba zinaendelea, na kwa sababu ni mradi inaandamana na serikali na inafaa iendelee, whether kuna kura ama hakuna kura, serikali lazima ikuje hapo chini kwa ground ifanyie watu kazi, na sio hiyo peke yake.
Sawa Ndakwa. Ndakwa ni mwanasiasa. Huyu ni mwanasiasa, huyu naona Nairobi mtapata moto moto sana.
Anakuja Nairobi.
Kuja Nairobi huyu.
Mheshimiwa, kabla kukuuliza swali linalofuata, nimepata ujumbe kwamba swali langu hukulimalizia kulijibu. Manake umesema kwamba huwezi badilisha jina kwa kukwepa kilicho kwenye kampuni yako, kwa hivyo haikuwa sababu. Lakini watu wanauliza, je, ni kweli ulibadilisha kwa kutumia affidavit na sababu ilikuwa gani kama haikuwa ya hii kampuni ambayo ilihusishwa na ulaghai?
Unajua, nitarudisha hilo kwako kwa sababu nimekuambia shughuli ya kubadilisha jina ni shughuli ya kisheria.
Naam. Naam. Ehe.
Sasa mambo ya vitu za mtandaoni mi naona nisijibu, manake hauwezi, inaanza kwa chief, ni process, unaanza kwa chief, unaenda kwa registrar, inaenda kwa gazettement, yote yote kabisa kisheria.
Uliifuata hiyo process yote? Ehe.
Sasa watu unajua wana mambo mingi ya kusema. Saa ile uko chini, hata ukipigwa uko chini bado unataka kusema yeah.
Na kwa nini basi ukabadilisha jina lako zuri kabisa hili?
Nimesema ni kwa sababu wa umaarufu wa jina la babangu.
Wale jina.
Wale kule
Aha.
Ni kama huko mashinani nikisema jina hiyo nje
mashinani. Ukijiita Leo ni kama halipo.
Kwa hivyo unaweza
Wanataka Wamuthende, Wamuthende, Wamuthende.
lakini Muthende Muthende na nyinyi Kenya mzima, dunia mzima.
basi nitakupa langu la matambo uongezee pale.
Obama. Baba. Obama. Obama.
Yes.
Anyaniambia kule mashinani anaitwa Obama. Obama ule mmoja.
Unaitwa Obama. Kwa hivyo unapanga pia wewe kula kiapo. Kubadilisha. Naam.
Kwa hivyo yeah.
Kuna wengi hata wajui jina yangu,
Naam.
Yeah.
wanajua tu ni Obama.
Haya.
Kwa hivyo mimi na tena sasa kama unaona hilo jina Muriuki, wakati nimeanza siasa kulikuwa pia na mjumbe wa hapo awali anaitwa Muriuki.
Naam.
Nikaona italeta tatanishi kwa wapiga kura.
Itagonganisha.
Na Mheshimiwa Muriuki Njagagua alirudi akanisupport, lakini nilikuwa nishamaliza hiyo process.
Naam.
So mambo ya umaarufu wa jina na pia kulikuwa na hilo sababu.
Naam.
Na nimesema tena na nirudie, kitambulisho changu hakijabadilika namba.
Kwa hivyo jina lililokuwa kwenye debe jina ni lile lile.
Ni kile tukienda kutafuta tutakipata tu.
Utakipata
Kwenye debe jina ni lile lile ambalo liko kwenye kitambulisho.
kabisa.
Kuna swala lingine ambalo limeibuka haswa kule Mbeere.
Yeah.
Dakika za lala salama wakati wa uchaguzi na watu walipopiga kura na zikaanza kuhesabiwa, upande wa upinzani ulisema kwamba Mheshimiwa Ruku ambaye ni waziri alitumika kuiba kura. Wanasema muliiba kura sana kule Mbeere.
Sasa
Ukweli wa haya mambo, najua ni wao ulishinda, lakini utajitetea ukiwa wapi?
Fred, mimi nataka niseme hivi. Mimi nataka yangu sio kujitetea. Nataka kwanza nielezee Wakenya kuiba kura.
Tulia kidogo, naambiwa walizungumza. Wacha tuwasikie kidogo
Yeah.
Wapinzani.
wapinzani.
Where the 30,000 pre-marked ballots have already been dispatched to the targeted battleground areas of Magarini, Malava, and Mbeere North through compromised presiding officers. This strikes at the heart of electoral integrity.
And their mission is to create chaos outside the polling stations so that the police officers inside can create more chaos, pretending to be agents. And in that situation of chaos, the pre-marked ballots will be put into the ballot boxes.
Kwanza sijui kwanza yeah.
Wanasema Leo umewasikia. Wanasema kwamba kulikuwa na njama ya kupanga kuiba kura na kutoa vurugu. Tuliona vurugu.
Yeah, na kwanza nirudi kwa hayo matamshi na niseme kwanza ni jambo la kuhuzunisha viongozi ambao wanajiita wanasema watataka kuongoza serikali kutoa matamshi kama hayo. Kwanza katika polling center ambayo ndio mtu anaenda anapiga kura, kama yangu ndio hii bado wino iko.
Bado ipo.
Ukienda unapiga kura unaondoka. Saa ile kura zinahesabiwa, kama kuna shida sheria inakubalia mara tatu inaweza rudiwa tena. Katika Mbeere North hakuna agent mmoja na hakuna chama ya upinzani ama ya serikali haikuwa na agent. Wote walikuwa pale, hakuna polling center hata moja wameitisha recount. Na kisheria unaweza itisha tena mara tatu. Hilo sanduku likifika tallying center, na kama tuseme agent alinyimwa nafasi pale polling center, agent anapiga simu kwa chief agent wake, anasema sanduku langu sema lihesabiwe tena.
Na ni mimi agent. Ehe.
Hakuna sanduku ilisemekana ifunguliwe ihesabiwe tena. Surely hawa jamaa
Haya madai pia yametolewa na
si nimalizie ndugu yangu. Unajua ni kama hao umewapea airtime.
hawa.
Wamekuwa wakipayuka kwa mitandao. Wacha niwajibu.
Sasa muda ni wako.
Sasa ile kama kungekuwa na taswishi lolote katika polling center na katika tallying center kungekuwa na record. Mi nataka niseme Yeyote ambaye ako na record ya taswishi lolote alitoe kwa hapa, apige simu sahi, aseme hiyo polling center wanasema Mheshimiwa CS alienda kuharibu. Kama walifika tallying center wakasema tuhesabu tena, ama hapo hapo waseme kwamba ihesabiwe. Sasa niseme hilo huyu Goliathi amesema. Goliathi alipanga na akafungia stronghold zangu, lakini Mungu ananipenda.
Alizifungia vipi mheshimiwa?
Waliweka vijana wakafunga.
Hakukuwa na polisi.
Sasa mi nakwambia hii mpango ilivyopangiwa, mimi watu wangu wamerecord statements na iko under investigation na kuna watu tayari wameshikwa. Mmoja alishikwa hata na 50,000 akibribe watu. Hiyo iko evidence, iko mtu ameshikwa.
Na wengi wanasema serikali ndio ilikuwa inatoa hela.
Huyo alishikwa kwa upande gani, wa serikali ama upinzani?
Wakati ukiona hawa jamaa wakitoa hii press statement, wamefanya opinion poll, opinion poll, wakaona tunawashinda. Ndio maana wakaenda kusema hii na wakapanga jama ya kudisrupt stronghold zangu mahali mimi niko na umaarufu, wafunge, lakini watu wangu tuliwaambia by saa 2 waende wapige kura.
Shikilia hapo sababu tunaambiwa lazima tuingie breki. Lazima hata sisi tulipo mwisho wa mwezi. Breki kidogo, tukirejea tunakuja kukamilisha. Tuko ndani ya mduara, usiende kokote.
Nuru ya ustawi, nuru ya ubunifu.
Dial *977# or download My Power app to access Kenya Power Services fast and easy. Kenya Power, Nuru ya Kenya.
Here's how you can request for a mobile loan on the new KCB mobile app. Open your KCB mobile app and click on Loans. Click Apply Now on the KCB mobile loan. Confirm your loan limit. Set the amount, duration, and the destination account. Click Apply Now. Confirm the summary and click Request Loan. Enter your PIN. Download the new KCB mobile app today.
Before the chaos starts, she claims this moment. No rush, no makeup, just Sour Soft Glycerin. Hydration that shows up before she has to.
Nice, make you fly. Nice. Hang on.
Her tools change, her pace doesn't. Sour Rich Cocoa Butter, thick, smooth, never in the way. The world moves fast. 254 moves faster. But this stays.
Sour smooth, sour fresh.
Sour Lotion. Furahia your skin ritual every day.
Niko fine, niko best. Como si te conociera de otra vida.
Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single piece Molfix at your duka.
FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Scroll, stream, post, and play endlessly. It's your time for unlimited fun because when you have the happy hour bundle, you can do kila kitu. This is huge. At only 19 bob for 1 hour or 45 bob for 3 hours. All you have to do is download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Na bado tuna grow. Airtel.
Give your business extraordinary opportunities with Corp Bank MSME Financing. And you'll get an incredible boost that will have all eyes on you.
Unafikiri kama iko na simiti?
Visit any Co-op Bank branch today and see how your business can benefit.
Karibu tena mtazamaji, tuko na waheshimiwa hapa, tuko na mshindi wa Mbeere Kaskazini ambaye ni Leo Wamuthende. Amesema hilo ndo jina lake halisi, na tazama zile kura ambazo alipata katika uchaguzi huu mdogo uliokamilika Novemba 27, kura 15,802 dhidi ya mpinzani wake wa karibu Newton Kariuki ukipenda Karish wa DP alipata kura 15,308, tofauti ya kura 494. Alafu inayofuata mshindi mwenzake wa Malava Mheshimiwa David Ndakwa UDA kura 21,564 dhidi ya Seth Panyako wa DAPK kura 20,210, tofauti ya kura 1354. Mheshimiwa, kuna simu imeingia, tuichukue kabla nikuulize hili swali ambalo litakuwa linakuendea wewe kuhusiana na hii tofauti ndogo ya kura 400. Huyu nani huwa anatoka Malava?
Andrew kutoka Malava.
Swali lako Andrew? Andrew Juma.
Yes, Lofty. Nilikuwa nataka kuuliza Mheshimiwa Ndakwa swali moja.
Sema nasi jamani. Andrew upo?
Niko na kwa laini.
Swali lako?
Ehe.
Nilikuwa nataka kuuliza Mheshimiwa Ndakwa, tumeona ya kwamba kuna siku Mheshimiwa William Ruto alikuja Malava akalaunch barabara ya kutoka Malava kwenda Kimangeti. Na hiyo barabara inasemekana ya kwamba ilisimama pale Sokomoko na haijawahi endelea. Na amesema ya kwamba hii barabara ya kutoka Malava kwenda Samizi inaendelea. Ningependa kumuuliza hiyo barabara ilifikia wapi, na niliona Mheshimiwa Faruk tena akikuja kuirelaunch baada ya Rais William Ruto kulaunch. Asante.
Muna relaunch barabara kweli kweli.
Barabara ina kwa wakati ukitaka kutengeneza kama budget imewekwa, contractor anapewanga pesa kulingana na kwa kiwango anapewa kulingana na budget, anapewa wakati wa kwanza kiasi fulani ya kufikisha barabara mahali fulani. Budget ingine analotiwa anapatiwa kulingana na mahali fulani. Kwa hivyo hii budget yenye ilipewa kwa hiyo barabara ilifikishwa hapo, na hii mgao ingine ndio inakuja, ilikuwa sasa imepatiwa, anataka kutoka pale mahali ilisimamia na kumalizia. So si ati ilikuwa relaunched, ni kusema tu kwamba they are coming back, inakuwa inafufuliwa.
Ilikuwa inafufuliwa.
Wanaambia watu kwamba as much as tunajaribu kuendelea na hii mkao yake ya kwanza ilikuwa imefikishwa hapa, na hii ya pili ndio hii sasa imeletwa, sasa inataka kuendelea ikisonga mbele.
Sadakta. Ikisonga mbele. Haya.
Na hata hii ya Summit si ati itakamilisha tu safari moja, ni kidogo kidogo kulingana na mkao wa serikali ya budget.
Ni kidogo kidogo. Haya, Juma ushasikia hapo. Turudi kwa Mheshimiwa Wamuthende. Gavana wa Embu Cecily Mbarire akizungumza kwa lugha ya nyumbani wakati wa campaign, nitajaribu kumnukuu, nimetafsiri: mpigieni kura Wamuthende hata kama hamumjui, sije nikaaibika kama Martha Karua ambaye haizi pata hata kura edha yoyote ama kura ya kiti fulani kidogo. Na watu waliposikia matamshi kama hayo wakasema kwamba hawa waliochaguliwa ndani ya serikali hawajiwezi, walifanya kubebwa na vuguvugu la serikali jumuishi haswa UDA. Na watu wakasema hilo limedhihirisha na hizi kura kidogo tofauti ya 494. Wasemaje, mlibebwa?
Kwanza mimi siamini Gavana Cecily Mbarire alisema maneno kama hayo, kwa sababu kabla ya UDA kwanza, chama zingine sijui walichaguana vipi sehemu zingine, lakini kama hapo kwetu yule mpinzani wangu mkuu ama wapinzani wengine hawakuchujwa na njia yoyote. Mimi nilifanya, kulikuwa na kura za maoni, tukakaa na wapinzani wangu wa UDA wakakubaliana tushikane pamoja. Kwa hivyo kwanza mtu kusema ati leo Wamuthende hakujulikana, ati sasa gavana anasema matamshi kama hayo, huyo hajui Mbeere North. Na kwanza nikwambie, ukiingia kwa mtandao wale watu wengi sana wanaongea si wa Mbeere North, na hiyo ni ukweli.
Ni wa wapi hao?
Mimi hao ni wapinzani eh?
Lakini wamekupa umaarufu. Ila wamekupa umaarufu.
Walikuwa wananitukana, lakini unajua unfortunately kwa siasa hakuna inasemekana publicity yoyote ni sawa.
Wanasema ukimpiga teke chura unamsongesha mbele.
So sasa mimi si chura. Sasa Sasa niseme ni sawa, hata ni utani tu najua.
Pole mweshi.
Sasa mimi niseme UDA ilikuwa inataka candidate ama mgombea mwenye ako na umaarufu, na wakanichagua mimi na wanaume saba, na pia kulikuwa na yule alikuwa mjumbe hapo awali, Mheshimiwa Muriuki Njagagua.
Na wakakuchagua wewe.
Kuna wengine pale na wote wakakubali mimi niwanie hiyo kiti. Kwa hivyo kusema ati sikuwa najulikana, hiyo kwanza ni uongo kabisa. Mambo ya hiyo kura kidogo, yeah.
Lakini kupoteza kwako UDA ingehisi vipi? Labda ilikuwa ni kufa kupona kwao, kwamba lazima upate ili huyu Goliath unayemtaja aibike.
Uamuzi ni wa wapiga kura.
Naam.
Na mimi nakwambia wakati upinzani walikuja wakaona vile tumeongoza. Ukipita kwa njia, hata najua nyinyi reporters wenu walikuwa huko, ulikuwa unasikia watoto ni tutam na bwekse.
Naam.
Walirudi kusema ati kura inataka kuibiwa. Saa hii washaanza kusema IEBC, IEBC, na mimi nataka kusema hata kwa siasa ukishindwa na kura mbili, kubali uende nyumbani.
Shikilia hapo sababu tunataka mkuu.
Yeah.
Naam.
Wewe ndio hufunga kipindi. Funga kipindi kisha tuendelee mtandaoni.
Msemo wetu wa siku uko wapi? Tutakuwa tunaupata katika muda usio mrefu, lakini kwa sasa tutachukua pumziko fupi kidogo mtandaoni, tutarudi tena, lakini kwenye kiwambo chetu cha NTV tunafungia hapo. Salia mtandaoni, vuka mtandaoni, maanake mdahalo ndo hata unaanza, haujakoleza. Tuko hapa, tumekuwa na mheshimiwa wa Mbeere Kaskazini ambaye ni Leo Wamuthende pamoja na Malava David Ndakwa. Wapya, ingekuwa ni nguo ingekuwa bado haijatolewa yale makaratasi ya nje. Wapya kabisa bungeni wamezungumza kwa mara ya kwanza na kwa mara ya kwanza ndani ya NTV. Endelea kutazama Mduara.